Ebana, ngoja nikutaarifishe kwamba amepotea ya kwake Mbosso imetoka siku ya jana, ina siku moja pale mjini YouTube, ina views takribani 569,000 ambazo mpaka sasa hazijaongezeka. Ebana, sasa hivi Harmonize nyimbo yake ya Zanzibar ameitoa kwa muda huu, ina masaa 7 pale mjini YouTube, ina watazamaji takribani 85,000 hiyo ndani ya masaa 7, lakini katika Boomplay imesikilizwa na watu 28,000 na pointi 4. Sasa tunaweza tukasema kwamba ngoma hii sio kwamba imekuja sana kwa kasi, ila ipo katika trending kwa muda huu. Rayvanny Vanny Boy ametuletea video tatu ambazo moja amemshirikisha Baddest inaitwa Gwede Gwede, nyingine Sarafina, lakini nyingine humo ndani tena amecheza tena na mwanadada ambaye ni mpenzi wake. Hiyo nyingine inaitwa Habibi. Habibi ni moja kati ya nyimbo ambazo ukifuatilia kwenye Flower 3 ni nyimbo ambayo amemwimbia mwanamke anayempenda. Lakini katika nyimbo hii ya Harmonize, huyu ndio producer aliproduce nyimbo hiyo, anaitwa Element. Kama umesikia katika nyimbo inavyoanza, katikati ya nyimbo kuna saa unasikia amesema ele. Huyu ndio producer aliyesimamia nyimbo hiyo mwanzo hadi mwisho, mixing plus beat, kila kitu mpaka nyimbo imetoka, mastering. Tunaweza tukasema kwamba igizo jipya la kwa Harmonize ni lizuri, tulipe muda. Yani Kiingereza kimetumika kwa kiasi kikubwa sana, pasenti 80 humo ndani ya Kiingereza na Kiswahili kimeimbwa na msanii Bruce Melodie humo ndani. Tunaweza tukasema kwamba amejitahidi sana kuweka melody za Kiswahili ili kuleta ladha ya Kiafrika au ya Kitanzania au Afrika Mashariki kiujumla. Yani tunaweza tukasema kwamba Harmonize tumeshampoteza kwenye nyimbo za Kiswahili, labda akiimba nyimbo za Kiswahili atatuletea nyimbo zinazohusu maisha yake ya kila siku, maana tangu itoke True Lifestyle ya kwake Kajala na mtoto wake Paula, mpaka muda huu Harmonize hajaongea jambo lolote lile, na tunategemea ataongea jambo lolote kuhusiana na igizo hilo jipya la katika TV ya Zamaradi. Je, inawezekana labda Harmonize ameliona na hajataka kuliongelea kwa sababu linaweza likamtoa kwenye reli na lengo lake ni hii Zanzibar iende mbele zaidi. Je, pia ataliongelea katika mfumo gani? Kama akiliongelea, anaweza akaliongelea katika mfumo wa kumponda kama yalipomponda katika vipande hivyo au sini hizo zilizoonekana katika televisheni ya Zamaradi TV ambayo inaonyeshwa katika Azam. Bwana, na mengine mengi nitakayokusogezea. Hii ni Harmonize News. Bye bye for now. Tusubiri yote yatakayokuja. Hii usisahau kusubscribe, kulike na comment.